Uangalifu na umakini unaohitaji wakati unapokuwa umefanikiwa unafanana kabisa wakati mwingine na uangalifu ambao unaohitaji unapokuwa unatafuta mafanikio. Kuna jambo muhimu sana la kujikumbusha unapokuwa umefanikiwa. Katika utawala wa Kirumi miaka mingi iliyopita, ilikuwa ni kawaida sana kufanya gwaride katika mitaa mbalimbali, siku ambayo wanatoa medani kwa majenerali wa kijeshi ambao wanakuwa wamefanya mambo makubwa sana na kishujaa katika nchi yao. Baada ya lile gwaride kuisha na kuzunguka katika ule uwanja mkubwa ambapo tafrija ilikuwa inafanyika, jukumu la kumvisha taji ile inaitwa crown, yule jenerali ambaye alikuwa anapewa heshima kwa sikio, jukumu hilo alikuwa anapewa mtumwa mmoja ambaye anachaguliwa. Mtumwa huyo alikuwa anachaguliwa katika watumwa wa nyumba mbalimbali za viongozi, lakini alikuwa ni mtumwa tu, mtumishi wa ndani ambaye anatumikia watu wengine. Kwa maneno mengine, alikuwa ni mtu ambaye hana future sana, sio mtu mwenye cheo wala sio mtu anayejulikana. Na mtumwa huyu alikuwa anajulikana, anapewa jina linaitwa Auriga. Kazi kubwa ya Auriga au mtumwa ambaye anavalisha taji haikuwa tu kuvisha taji yule jenerali ambaye alikuwa ameshinda vita, lakini haswa umuhimu wake ulikuwa katika maneno ambayo alikuwa anatakiwa kuyaongea anapomvisha taji yule jenerali wa jeshi. Baada ya sherehe kuwa zimefanyika, matangazo yamefanywa, watu wameshangilia na uhodari wake umesemwa yule jenerali, yule mtumwa Auriga alikuwa anapewa taji aende kumvalisha yule jenerali na kumnong'oneza maneno yafuatayo. Maneno hayo alikuwa anasema kwa Kigiriki yanaitwa memento homo, memento homo, akimaanisha kumbuka wewe ni mwanadamu tu, au kwa Kiingereza ungeweza kusema remember you're just a human being. Tafsiri yake ilikuwa ni kumkumbusha yule mtu ambaye alikuwa ameshinda na amefanikiwa katika mambo mengi sana, ya kwamba pamoja na mambo makubwa ambayo ameyafanya katika maisha yake na vitu vingi ambavyo amefanikiwa, yeye bado ni mwanadamu. Maneno haya ambayo yalikuwa ni lazima yasemwe yalilenga kumkumbusha yule jenerali kwamba ule ushindi alioupata au uwezo aliouonyesha na sifa zinazomiminiwa na gwaride analopewa, asiruhusu vitu hivyo vyote vikampa kiburi na akajiona kuwa amekwisha kufika. Unajua, ni rahisi sana kwenye maisha kujisahau na mtu ukajiona kwamba hakuna kama wewe. Ni rahisi kiburi kukuvamia kwa sababu ya sifa ambazo pengine zinamiminiwa kwako. Wakati mwingine zinaweza zikawa ni sifa unazopewa ofisini, sifa kulingana na kipaji chako, au sifa hata wakati mwingine kulingana na uongozi wako. Ni rahisi sana kudharau wengine kwa sababu ya cheo au pesa ulizonazo. Kuna watu kwa sababu ya fedha walizonazo au cheo walichonacho wamejikuta pia wanadharau watu wengine na kuona wengine kama vile hawajielewi, hawajitambui, hawana uwezo pia. Usipokuwa makini, unaweza kujikuta unajiona kama wewe ni Mungu mtu fulani hivi, lakini ukasahau kwamba wewe ni mwanadamu tu wa kawaida. Wako watu wengi ambao vyeo vimewabadili, sifa zimewabadili, umaarufu pia umewabadili. Wapo watu ambao wameshindwa kuendelea kuwaheshimu watu wanaopaswa kuwaheshimu kwa sababu ya vitu ambavyo walivipata katika maisha yao. Inawezekana hauna mtu wa kukunong'oneza wewe. Inawezekana kabisa hauna Auriga pembeni yako. Lakini hata kama hauna mtu wa kukunong'oneza na kukukumbusha kama yule mtumwa alivyokuwa anafanya, ningeshauri ujikumbushe mwenyewe hata hivi leo na ujiambie kwamba memento homo. Yaani maana yake ni kwamba mimi bado ni mwanadamu tu. Pamoja na yote ambao wanadamu wengine wananisifia, sina kitu kingine cha kunifanya nijione kama niko kwenye level ya tofauti sana na wengine. Unyenyekevu wangu inabidi uendelee kubakia. Ukimwona rafiki yako, kiongozi wako, msanii au bosi wako anayejisahau kujikumbusha, kama unampenda usisahau kumnong'oneza leo, umwambie memento homo. Yaani bila Mungu, bila unyenyekevu hakuna anayeweza kufika mbali. Chochote ambacho umeweza kufanikiwa kwenye maisha yako usisahau ni mkono wa Mungu, neema ya Mungu na rehema zake zimekusaidia. Pamoja na juhudi zako, unafahamu kwamba jitihada huwa hazizidi kudra. Nakuombea Mungu aendelee kukupa unyenyekevu katika kila ambacho unafanikiwa, ili usisahau nafasi yake na msaada wake kwenye maisha yako. Unaweza kujifunza zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii, yani YouTube, Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la Joel Nanauka. See you at the top.